We are going to borrow a trillion shillings.
Salale kumewaka, sikiza haya maneno.
Fellow Kenyans, Occupy Parliament Season 2 is loading. The streets are calling us. We have a missed call from the streets, and we are not known to reject a call of the streets. We love the streets, and the streets love us. This week on Friday, the public participation hearings for the impeachment of Rigathi Gachagua will be done in various parts of the country. I will be posting to you on my social media pages the location where the public participation will be held. I would like you Kenyans to turn up in large numbers wherever you are in Kenya. And the message is simple. What is good for the head is good for the neck. Two is better than one. Impeach them both. Whatever the Honorable Rigathi Gachagua has done, the Honorable William Ruto or the Dishonorable William Ruto has done it twice or thrice or more than 10 times, and there is evidence to that. So why not impeach them both? Why shouldn't we get rid of bad leadership and begin afresh? This is going to be our message at every single place where public participation will be held all over the country. That we want to get rid of bad leadership in Kenya, beginning now, not beginning next week, not beginning next month. We want change now. We are impatient with the way the country is being run. Therefore, Mkenya mwenzangu, hiyo siku, mark it on your calendar, clear your diary, make yourself available so that we turn up in the public participation hearings and we make our voice heard that we want both of these people who are running our country down.
Ameua watoto wa watu. Mtoto wa miaka 8 amepigwa risasi, Ruto anauliza kama bado anaishi. Ruto ni mnyama si mnyama? Mimi nataka niwaambie hivi Wakenya, sio lazima Ruto afike 2027.
Haya yametokea baada ya Morara Kebaso kuweza kuachiliwa na wanaofisa wana DCI jana alipokuwa amekamatwa. Ameweza kumpa Rais Ruto na kuweza kumtishia hataweza kumaliza muda wake aliochaguliwa na wananchi. Imeweza kutokea na kuweza kutoa malalamishi mengi sana kwa wananchi waliokuwa wamejawa na hasira baada ya Morara Kebaso kuweza kukamatwa. Wengi wameweza kutoa maoni yao hapa kwenye Chosen Boy KE kuhusu Morara Kebaso, kuhusu maneno yake. Aliweza kusema yeye yuko tayari kupigania wananchi ambao wanaweza kunyanyaswa na yuko tayari kumtoa Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Ameongea maneno haya baada ya masaa matatu na kuweza kusema Jumamosi watu wataweza kutokea kuandamana kupigania uhuru wao, maana Kenya imekuwa na unyanyasaji wa kutosha. Imeweza kutoa maoni kwa wananchi waliojawa na hasira mitandaoni kuweza kutokea kusema watakuwa tayari kujitokeza pale kwenye street. Imeweza kutoa maoni mengi ikiwemo rais na naibu wake Rigathi Gachagua kuweza kutolewa kwenye viti vyao. Tupe maoni yako hapa kwenye Chosen Boy KE. Je, unakubaliana na Morara Kebaso au je ni siasa tu wanaziendeleza za hapa na pale? Ukikumbuka vyema, Morara Kebaso ni ambaye ameweza kutishia sana sana Rais ndio William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwenye serikali yao. Samahani, niwie radhi. Naonekana mwenye ujasiri. So subscribe, like, comment and share.
Mimi nataka niwaulize, kunipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?